Mama yuko kazini.
Nchi imefunguka, muungano umeimarika, tumaini bila mashaka, uchumi unaimarika. Yeah. Ni wakati wa kutazama mbele kwa tumaini, si muda wa kunyosheana vidole wewe na mimi.
Mwanga tumeuona, nuru tumeiona, mwanga tumeuona, haya tumaini tumeliona.
Miundombinu imeboreshwa, miradi imekamilika.
Nani kama Mama Samia? Mama Samia safi safi. Ndugu zangu wa Bugango, kata ya Kakunyu, mimi hapa nina mambo matatu. La kwanza ni kujitambulisha kwenu. Naitwa Kanali Hamisi Mayamba Maiga, mkuu wa wilaya ya Misenyi. Kabla ya Misenyi nilikuwa wilaya ya Rombo. Natambua uwepo wa Mheshimiwa sana Dasi, kaimu mkurugenzi kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya, viongozi wote wa Chama cha Mapinduzi wa eneo hili, watendaji, afisa elimu, bila kusahau ndugu yangu mwandishi wa habari. Lakini pia tunao wakuu wa idara kutoka halmashauri ya Misenyi, tunatambua uwepo wao. Awali ya yote, mimi nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetusaidia kukutanika hapa wakati huu na kufanya yale yote tuliyoyafanya kabla ya mimi kuanza kuongea. La tatu ni washukuru kwa mapokezi, nishukuru taarifa niliyosomewa hapa, lakini shukurani za mwisho ni shukuru serikali ya awamu ya sita kwa kukubali kuja kujenga shule hapa Bugango, kitu ambacho mimi nakiona kama imekuwa ni neema kubwa kwa eneo hili na heshima kubwa kwa eneo hili. Ni washukuru wajenzi waliosimamiwa na halmashauri. Shule imejengwa vizuri, maeneo madarasa yaliyoisha, vyoo vilivyoisha viko kwenye ubora na viwango vinavyokubalika. Harakisheni utekelezaji wa hiyo ahadi ili hizi maabara na sehemu zingine ambazo hazina sakafu ziweze kufanyiwa kitu kinaitwa finishing. Ombi langu kwa wana Bugango, kama nilivyosema mwanzoni, ni heshima kubwa shule nzuri ya kisasa kama hii kuwa kwenye eneo lenu. Mnazo kazi mbili tu au tatu, mimi nitaongelea tatu. Ya kwanza, imizeni watoto wote watakaochaguliwa kuja kwenye hii shule waje. La pili, mmeona miundombinu ya hii shule, majengo yenyewe, maabara ni za kisasa kabisa. Rai yangu kwenu, shirikianeni na uongozi utakaoteuliwa kwenye hii shule.
Kuilinda na kutunza hii miundombinu. Ninajua shule nyingi za kata hazina lupa, hazina tiles, hazina nini. Huenda watoto wengi watakao kuja hapa, kitu watakachofanya kwanza ni uharibifu wa hiyo miundombinu. Toeni elimu ya kutosha ya namna nzuri ya kutumia hii miundombinu ili iweze kuwa endelevu. La tatu, mtapewa walimu watakao kuja kufanya kazi hapa na wafanyakazi wengine ambao hawatakuwa walimu. Wapeni ushirikiano, wapeni ushirikiano ili lengo la wao kuletwa hapa kama walimu au kuletwa hapa kama wahudumu wa maabara liweze kuonekana kwa wakati, kwa ubora na kwa viwango vilivyokusudiwa na serikali. Otherwise, ni washukuru mshikamano uliopo kati ya serikali na chama, na kama mnavyojua sisi watu wa serikali siku zote kazi yetu ni kutekeleza ilani ya Niwashukuru, asanteni sana, tuko pamoja.
Chama cha Mapinduzi.
Ninaishia hapo.
Hawaamini kwamba madarasa yote haya yamejengwa kwa miezi mitatu tu.